Jicho sekta ya elimu. Jumla ya shilingi milioni 955.2 zimetekeleza miradi mbalimbali katika sekta ya elimu msingi na sekondari hapa Utalingolo kwa kipindi cha miaka 5, kama anavyobainisha afisa elimu kata Otilia Mahai.
Kipindi hiki tumeweza kupata madarasa, vyumba vingi vya madarasa katika shule za msingi Mfereke, lakini shule ya msingi ya Lula, na pia kuna ukarabati ulifanyika shule ya msingi Utalingolo na pia shule ya msingi Nole. Kwa naweza nikasema kwa shule zote nne za msingi tumefaidika kupitia miundombinu mbalimbali ikiwemo vyoo, matundu ya vyoo pamoja na vyumba vya madarasa. Lakini pia kwa hapa sekondari kwa kipindi hiki tumeweza kufaidika kwa miundombinu mbalimbali ikiwemo maabara tatu ambayo ni maabara ya kemia, fizikia pamoja na biolojia. Lakini vyumba vya madarasa, tumepata vyumba vingi vya madarasa, matundu ya vyoo, serikali imeweza kutujengea hosteli tatu, lakini pamoja na nyumba ya mwalimu ambayo ipo hatua ya uendelezaji, ya umaliziaji. Pia kuna bwalo ambalo linaendelea kujengwa hapo.
Kutekelezwa kwa miradi hiyo kumetajwa kuleta mapinduzi makubwa katika sekta ya elimu hapa Utalingolo, kama wanavyobainisha baadhi ya wazazi na walimu.
Watoto wetu tulivyoanza kielimu walikuwa chini sana, lakini kwa sasa hivi na miundombinu imebadilika. Saa hizi na umeme hapa shuleni tumeletewa. Saa hizi tunaona hata wanafunzi angalau wanajitahidi, wanapanda. Hapo awali kwa kweli majengo haya tuliyoanza nayo kwanza yalikuwa ni matofali mabichi, lakini na sura na muonekano kawa inaonekana sio nzuri, lakini kwa hali ya majengo ya saa hizi hata mwenyewe unavyoyaona hivi yako tofauti.
Awamu ya kwanza tulipata fedha milioni 31 tukamalizia jengo walioanza wananchi. Awamu ya pili tukapata milioni 50 tukajenga madarasa mawili. Mara ya kwanza shule yetu ilikuwa chakavu sana, lakini kwa sasa hali ya miundombinu imekuwa nzuri. Tunaishukuru sana serikali.
Kwanza darasa tu kuwa safi ni kivutio kwa mwanafunzi na pia linaleta uchangamfu kwa mwanafunzi kuona sehemu anayojifunzia ni nzuri na ni sehemu ambayo inampa chachu ya kuendelea zaidi kujifunza tofauti na madarasa ya zamani yalivyokuwa. Lakini pia vyoo ukiviangalia ni vyoo vya kisasa, huwezi ukafananisha na zamani ilivyokuwa.
Kinachoelezwa hapa kinaakisi pia mambo makubwa yaliyofanyika hapa shule ya sekondari ya wavulana ya Utalingolo. Mkuu wa shule James Tamambele anasema kumefanyika mapinduzi makubwa ambayo yamesaidia kuleta mabadiliko makubwa kitaaluma.
Kwa sisi kama Utalingolo Sekondari tumepokea miradi mingi sana kutoka serikalini. Tulianza na ujenzi wa madarasa. Madarasa 11 ya awali ni mapato ndani ya halmashauri. Lakini tukaja na ujenzi wa maabara 3. Tulipokea milioni 90 kutoka serikali kuu. Tumekuja tumepata jengo la COVID. Jengo la COVID darasa moja. Tumekuja tumepata darasa matatu kutoka serikali kuu milioni 52 na laki 5. Kwa hiyo miradi ni mingi kwa ujumla tulioipata. Mheshimiwa Diwani kwa kweli ndiye aliyetupokea, kwa sababu sisi tumeanza shule akiwa na yeye anaanza kama mheshimiwa diwani wa kata hii ya Utalingolo. Kwa hiyo amefanya mengi sana, yeye mwenyewe binafsi, lakini pia hata kuomba halmashauri ametumia nguvu kubwa sana. Kwa hiyo ni mengi, hatuwezi kusema, ni mengi sana.